Baba mchungaji, mimi niko na swali moja kwenye ile mada, kwenye ile ya kutofautiana. Wakati mwingine mwanaume anatakiwa utofautiane. Sasa kwa watu ambao tupo kwenye ndoa,
Samahani, sio lazima kutofautiana.
sio lazima kutofautiana.
Sio lazima. Endelea.
Yes. Ukasema wakati mwingine mtu anatakiwa, kwa mfano mama ananiambia jambo fulani, lakini anamwambia hapana, hili liko hivi. Ukatolea mfano kwamba unatoa, mtu anakuambia ada kulipa milioni 10 na mimi mshahara wangu haufiki vile, kwa hiyo unabidi kusema kutoa msimamo.
Ndio.
Lakini kwenye hiyo issue ya kutofautiana mara nyingi sana huwa inaleta maneno. Je, tutafanyaje sisi kama wanaume ili tunajua kwenye jambo la kutofautiana lazima litaleta namna. Wanawake wake zetu huwa wanakuwa wakali na namna mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anaruhusu pia itokee ile maneno yatokee, au inakuwaje hapo?
Asante sana.
Kabla kwanza mchungaji hajajibu, imeweza kutokea mara ngapi?
Yes, mara nyingi ndio maana mara nyingi sana mimi nimeoa. Hapo kuna moto kabisa unawaka.
Moto unawaka nyumbani hapakaliki. Hatari sana hii.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu yani moto wake hivi.
Sawa.
Yes.
Asante sana, nimeelewa.
Haya, karibu sana dokta uweze kujibu swali.
Asante sana. Ninaposema kutofautiana sio kwamba nimesema imeisha. Sio maana yangu hiyo. Kwamba kutofautiana hilo jambo lililoletwa, si mnatafakari? Kama hujaonyesha hiyo mshahara wako kiwango chake, itakuwa inaweza ikawa shida. Lakini unamuonyesha wewe unapata 600,000 kwa mwezi. Anataka aende kusuka nywele 100,000 kwa mwezi. Haiwezekani. 1/6 ya mshahara ukasuka nywele, tutakula nini? Tutakula nini? Au mtu unaona tu anataka, kwa mfano hapa mjini Dar es Salaam watu wana namna mbalimbali za vipato. Lakini mtu mwingine anaona tu mtu unavyoendesha gari, unavyofanya hivi, unafanya hivi, unaona hivyo. Na yeye anataka amuige mtu fulani. Lakini huwezi ukajua sana kwamba huyu anapataje. Manake hapa tofauti yetu ni ile kwamba kile kinachosemwa. Kwa mfano nimetoa mfano wa shule au hata vitu vya kawaida. Kwamba sisi kwa mfano kama mshahara wako 600,000, huwezi ukakaa kama unakaa kwenye nyumba ya kupanga 600,000 kwa mwezi, haitatokea. Si ndio wapendwa? Yaani kwa mfano mshahara wa mwezi 600,000 net, halafu unapanga nyumba 600,000, maana wewe mwenyewe utakuwa na matatizo. Wala hiyo haihitaji kwenda shule.
Sasa mazingira yanatokea kwamba una mshahara wa 600,000, mama anafahamu kwamba mshahara wako ni 600,000 na nataka uende ukaishi kwenye nyumba ya 600,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na moto ndo amesema hapa moto unawaka kule nyumbani.
Hapo ni hesabu za darasa la 5 mpaka la 6. We mwambie tu kwamba sisi tunapata, mwambie mtulie kabisa, mama mshahara wangu 600,000 na wewe hapa nyumbani unaleta 000,000, tukijumlisha ni 600,000. Tutaendaje kupanga nyumba 600,000? Kama yeye analeta milioni 2, hiyo inawezekana. Lakini kama analeta 0, tukijumlisha 600,000 jumlisha 0 600,000, tukapange nyumba 600,000, lazima kutakuwa na tatizo akilini.
Lakini sio kuna wakati anasema wewe ni mwanaume unatakiwa ujue namna gani ambavyo unaweza kuongeza kipato tutoke hapa twende kwenye 600,000. Wewe ni mwanaume.
Amin, nielekeze.
Sasa labda kwamba wewe ni mwanaume ndio unatakiwa ujue hilo.
Mimi kwa mfano kazi yangu naenda asubuhi saa 2 narudi saa 9, nimechoka narudi nyumbani. Wewe mwenyewe unaona hapa hatujafanya mpango wote wa kuuza dagaa, kuuza nyanya, kuuza namna hiyo. Kwa hiyo kipato changu kwa kweli ni 600,000. Ila wewe unadai tukapange nyumba ya 600,000. Maana yake hapo hatwendi, hatuli chakula, hamna nauli watoto kwenda shule, hakuna michango ya harusi, send off, kitchen party, yote tunafuta kwa ajili ya nini? Ya nyumba. Nafikiri watu hawatakuelewa
Na wakati mwingine wana na mifano yao, mume wa fulani yeye alikuwa hivi na akatoka, sasa kwa nini sisi isiwezekane?
kwamba wewe umepata bahati mbaya kutolewa na yeye, umeolewa na mimi.